TVDRC. Kukutanisha kwa pamoja familia ya Balala Bashimwenda ili kuzungumzia matatizo yao, pia kutambulisha wakandideti wao kwenye uchaguzi wa mwaka huu wa 2023 ndio lengo halisi ya mkutano wa familia hiyo iliyofanyika ndani ya ukumbi wa Muchepe pa Uvira kwenye kata ya Rombe ya kwanza jijini Uvira hiyo Jumapili Juni 11. Mkutano huo umesimamiwa na mshauri kwenye chumba cha uraisi Bwana J.ELAKANO ambaye ameomba familia ya Balala Bashimwenda kuwa pamoja. Huyu amewaomba kuungana na rais mkono ili atekeleze miradi yake, pia wajiunge na chama cha UDPS.
Nashukuru kwanza kuona notabilité yote kwa hapa. Tunaona hapa nazunguka na notabilité yote na wengine wako mule, ba chef de groupement ya Balala Nord, Balala Sud, ba chef wa malocalité, ba chef de famille les plus influents, les intellectuels et même certains candidats ya clan yetu biko hapa Balala Bashimwenda. Na mie nilitoka Kinshasa kwa kuonesha upendo wangu kwa jamaa, nilikuya na bibi yangu, nikasema hapana, kwenye bandugu yangu banakutanana, inabidi nikuwe pale na nikamate neno, na wamenipatia ile heshima ya kusema niseme kwa niaba yao. Donc tumekuja hapa juu tulisema tuko natenda kwenye uchaguzi, inabidi tukue umoja. Umoja wetu ni kwamba uchaguzi ni demokrasi na demokrasi ni nombre. Tulikia kujikuta kama sie Balala Bashimwenda tuko bengi mu territoire ya Fizi. Na kama tuko bengi, tulisema kwa tusikilizane kwanza entre nous. Kulikuwa maugomvi kidogo kule groupement yetu ya Katanga, kulikuwa problème mu localité yetu ya Makobola. Tulipata muda wa kuzungumzia vile vitu, na solution haitakuwa miracle. Tutafata vile vyenye population inapenda. Population njo tunatumikiaka sie bote, iwe mie conseiller chef de l'État, iwe président, iwe chef de groupement, iwe chef de localité, tunatumikiaka mafaa ya nini? Ya raia, kuboresha hali ama kuchangia kwa kuboresha hali ya raia. Ya pili yenye tulizungumzia, niliambia ndugu zangu, bana, kanisa ziko mingi, lakini haiko kanisa zote ndio zinabeba watu mbinguni. Haiko kila kanisa inaleta paradiso, haiko kila kanisa inaleta maendeleo. Nilibambia waingie mkanisa yangu yenye niko amo, basi badanganye. Ile kanisa ni kanisa yenye iko naleta maendeleo. Na wakati waliniuliza ni kanisa gani, niliwaambia mjue kanisa yangu. Mie siko pasteur, mie siko evangeliste, niko mfanya siasa. Kanisa yangu ni UDPS. UDPS benye Tshisekedi anatufanyizia tuyabiona. Unaona? Hapa hapa majuzi examen ya watoto wa inaitwa ENAFEP. Participation ilikuwa bure même kuma école privée, sitasema vya mbali. Angalia watoto wetu wenyewe wako mpori wanakuwa na uhuru. Mbele walikuwa wakipigwa utafikiria hao ndio Wanyarwanda au ndio wadui. Hivyo wanakuwa naitwa wa réserviste. Hiyo yote ni kwa sababu mkichwa ya nchi kuko patriote, yani mzalendo. Niliwaonesha ya kwamba maprojet mingi zinataishwa kufanyika mkadri ya 145 territoire. Niliambia bandugu yetu ya kwamba haiko hasard. Fizi njo ya kwanza mwai Kivu territoire yenyewe napata vitu vya mingi. Trois centrales hydroélectriques. Sisi watu wa Fizi hatukuonaka hata umeme siku moja. Hata ka umeme kanawaka walikuwa natulongofya kila mara. Kwa watoto wetu walikuwa kutuambia tabaletea umeme. Pengine nilizaliwa huku itakuwa ya kwanza kuliko territoire zote. Ilikuwa uongo. Lakini Tshisekedi anasema mie sitasema, mtaanza ona matendo. Walitushuhudia kule kama projet zimeshaanza, waishaanza kujenga mafasi zimoja zimoja, PNUD iko aleve. Ni vitu ambavyo vinatupatia moyo. Ya pili, niliweza kuannoncea hapa Uvira hii barabara ya frontière mpaka Kalundu itatiliwa kaka barabara ketu kama mapengo tulikala miaka Mobutu alituachia. Depuis Mobutu hatukuonaka. Parce watoto wakuwa kule. Mimi Tshisekedi anatukumbuka, anasema bataitia fin septembre hii barabara itakushatiliwa. Projet zitaanza mwezi wa 7 na fin septembre itakuwa tunamaliza. Alors, mtu kama wa hiyo kanisa kama hiyo unaweza iacha kanisa yenyewe kwa kubeba mbinguni. Unasikia? Na mengine ambayo tumehaidia kwamba itafanyika, tumesema ya kwamba sasa hivi kuko ule mpango wa kupatia wakongomani makazi kwa kuongeza makampuni. Kinshasa wanaanza kufanya makampuni. Unaona?
Nitete hii mavita tumepata ya Wanyarwanda kuja kutuvamia, waliona ya kwamba hawataki sisi tusimame, tulikuwa tushakuwa mbali. Na ya mwisho niliprésenter wa candidat, niliambia ndugu zangu ya kwamba kuko wa candidat sasa hivi wenye watapigania, muwaunge mkono, msiende na tafuta. Na kati yetu juu katika jamaa tunakuwa Balala na Bashimwenda. Bashimwenda ni bakubwa yetu. Tulibambia miaka mingi tuliwatumikia, tulipitisha watoto wenu bila nongo, na labda ilikuwa juu kuwalala kulikuwa kosa wa candidat valable. Cette fois tuko na ba candidat valable, tunalomba mufe nini na sie mutuunge mkono, wasiprésenter wa candidat kule kwa tutakuwa naenda kwa ile mikutano ya bana babo lambo. Oh, sisi kwa sisi. Tumesikilizana na wakubwa wetu wa Shimwenda wameitika kwamba nono, tuachie wakina Jean-Jacques, tuachie wakina Bubasha David, tuachie wakina John, tuachie na tuachie na wengine. Wakuwe na matumaini ya kwamba utawala huu unakuja kubadilisha vitu. Juu vitu vyetu kwa tuonake tuko na viona. Tulikala miaka 18 tukiwa na utawala ambao ulikuwa unasemekana Waswahili, mais hatukuonaka hata wanatujengea hata masomo wala wese, hatukuonaka manufaa ya serikali ya Kinshasa. Mais avec Tshisekedi tuko naona manufaa. Kwa ma projet kunafanyika hapa mcadre ya projet ya 145. Wasimsahau, angalia hali ya amani iko naenda na boreka kidogo pole pole kuliko mbele. Watoto wetu walikuwa mpori, wanakuwa wanatembea, wanasamaniwa. Hiyo ni vitu ambavyo hatuwezi kuvisahau, na mtu kama huyo ni lazima tumlinde. Ndio au ambao niko nao hapa kabisa ni jogoo kama David Bobasha atapostule hapa ku députation provinciale mu circonscription électorale ya Uvira, na aliingia mkanisa bora. Ni kijana ambaye ametumikia mashirika na mule mashirika alikuwa anafanya kazi ya kusensibiliser watu ili wajue mapashwa yao na wajue maendeleo, na pale alionyesha preuve. Sasa hivi anataka kupima kuingia katika siasa. Nafikiria kwamba iko na experience kubwa na anaweza kuwakilisha watoto wa Uvira kwenye Assemblée provinciale, na sisi tunafikiria kwamba tuko wengi hapa Uvira, bana, hatutakosa un député national na tukose pia na député provincial. Ndio maana anasema au-delà ya Walala na Washimwenda, Wabembe wote waunge bwana David Bobasha mkono. Kunakuwa pia chef de secteur John anakuwa miaka 15 iko chef de secteur na alifaa miezi 8 iko chef d'encadrement, iko na expérience kubwa. Nikisema mwa chef de secteur kule kwetu, vraiment ni mtu mwenye ana elimu na ni mtu mwenye anaweza kujustifie miaka yenye alipita pale, huku sisi tukijua kwamba wakati walikuwa wakiongoza walikuwa hawapati hata msaada hata umoja kutoka Kinshasa.
Tujulishe kwamba waliohudhuria kwenye mkutano huo ni wanamemba wa familia ya Balala Bashimwenda toka eneo mbalimbali ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia ndio wameshiriki. Asante sana mpenzi mtazamaji wa ATV kwa kuendelea kutufata vema. Msomaji wako na fundi mitambo alikuwa ni mimi Lucien Mutukwa. Tunakuomba kuweza kusubscribe ima kujiabone kama ulikuwa bado hujawahi kujiabone kwenye channel yetu, unaweza kusubscribe pia na kusambazia wengine habari hii. Asante na kwaherini. ATV, Amani TV DRC.